SUMATRA inawakumbusha wamiliki wote wa pikipiki na bajaji zinazosafirisha abiria kibiashara kukata leseni halali za SUMATRA. Leseni zinapatikana katika ofisi za halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji kote nchini na ofisi za SUMATRA. Peleka maombi yako sasa yakiambatanishwa na kadi ya usajili wa chombo husika. Masharti ya leseni za usafirishaji abiria kwa mujibu wa sheria yatazingatiwa. Kumbuka, kutoa huduma ya kusafirisha abiria bila leseni ni kinyume cha sheria.
Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinacholetwa kwenu na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA. Kipindi hiki hukujia kila wiki. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikipokea taarifa mbalimbali zinazoonyesha uwepo wa viashiria hatarishi na ajali kwenye miundombinu ya reli na hivyo kusababisha vifo, uharibifu wa miundombinu na vyombo husika kama mabehewa na vichwa vya treni. Pia kumeripotiwa uhujumu mkubwa wa wizi wa rasilimali za reli. Kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza na kuendelea kuwekeza katika usafiri wa reli, juhudi hizi zitazaa matunda endapo waendeshaji na watoa huduma wa vyombo husika watakuwa makini kulinda usalama wa abiria, mizigo, vyombo na miundombinu hiyo. Hapa SUMATRA inafanya hafla ya kukabidhi vipima ulevi kwa wasimamizi na madereva wa treni za Shirika la Reli Tanzania TRC na Mamlaka ya Reli Tanzania na Zambia TAZARA. Hafla hii imehudhuriwa na wadau wa usafirishaji kwa njia ya reli, ambapo mgeni rasmi ni Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe. Mkurugenzi Mkuu wa SUMATRA Gilead Ngewe anaelezea changamoto zinazoikabili njia hii na utekelezaji wa SUMATRA katika kuhakikisha changamoto hizi zinatatuliwa ipasavyo. Lakini pia anatoa tathmini ya ajali katika njia hiyo ya usafiri wa reli ambazo kwa kiasi kikubwa zinasababishwa na makosa ya kibinadamu.
Mheshimiwa Waziri, niseme tu kwa kifupi kwamba SUMATRA pamoja na kazi zingine inadhibiti usafiri wa reli. Inapodhibiti usafiri wa reli na hali ya reli tulizonazo, inakutana na changamoto nyingi sana. Inakutana na vitu vingi katika usafiri wa reli na hasa miundombinu ya reli ilivyo na vyombo ambavyo tunavitumia katika usafiri wa reli vilivyo vingi vimechakaa. Nadhani hilo liko wazi, lakini na watu ambao wanatoa hizo huduma wanasimamia hivyo vyombo nao ni wa siku nyingi, wengi wao wamezeeka, wanahitajika vijana wapya waanze kazi hizo. Hili hali liko TRC, liko TAZARA. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana. Hilo ndo jambo kubwa, zipatikane, kwa sababu maeneo yaliyo mengi reli hizi zinapita, hakuna usafiri mbadala. Ukienda bonde la Kilombero unakuta kuna sehemu ni TAZARA tu ndo inafika. Tulikuwa tunawasiliana na watu hapa, nasema ukifika maeneo fulani simu hazifanyi kazi, lakini TAZARA ipo. Kwa lazima huduma zipatikane kwa wananchi walio katika bonde lile. Ukitoka Kaliua kwenda Mpanda hakuna barabara ya uhakika pale. Hatuna mabasi ambayo tumetoa leseni yanatoka Kaliua kwenda Mpanda. Mabasi yanatoka Tabora kupita Sikonge kwenda Mpanda. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo ni reli tu ndio inafanya kazi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zote muhimu kama ni za hospitali, shule na huduma nyinginezo za kijamii, lazima iwe kwa reli. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba huduma hizi zinawafikia wananchi wa Tanzania wa maeneo hayo. Lakini niseme, Mheshimiwa Waziri, usafiri wa abiria na mizigo kwa njia ya reli ni wa manufaa iwapo abiria wote watafika salama na mizigo itafika salama. Kama abiria hawatafika salama, kama mizigo haitafika salama na kwa wakati unaotakiwa, basi usafiri huu hautakuwa wa maana yoyote. Lakini karibu 65% ya ajali ambazo zimechunguzwa Unakuta tatizo si miundombinu, si vyombo, ni wanadamu ambao tunaendesha vyombo hivi ndio tunasababisha hizi ajali, 65%. Sasa kumbe tunawezaje kutibu? Hata tukiwa na miundombinu mizuri, tukawa na vyombo vizuri, kama wanadamu hawako vizuri, bado ajali zitaendelea kutokea. Ndio maana leo tumeona tushirikiane na wewe utoe neno kwa watu hawa.
Mgeni rasmi, waziri mwenye dhamana ya usafirishaji, Mhandisi Isack Kamwelwe, anafafanua kuhusiana na huduma hii ya usafiri wa reli, ambapo anaeleza mikakati ya uboreshaji wa usafiri huu unavyoendelea na kuishukuru SUMATRA kwa utekelezaji wake katika kuhakikisha changamoto za usafiri zinatatuliwa ipasavyo.
Nishukuru SUMATRA kwa kuandaa hafla hii muhimu yenye kutatua baadhi ya changamoto katika kutekeleza majukumu ya huduma za usafiri kwa njia ya reli nchini. Leo ni usafiri kwa njia ya reli. Sote tunaelewa kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikijitahidi kuwekeza katika huduma za usafiri wa reli ili kuongeza tija kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea na itaendelea kusimamia kwa kipindi kirefu reli ya kati. Ilijengwa na mkoloni, lakini hatujaiua, ipo. Na reli hii imekuwa ni kiungo muhimu sana kwa Tanzania na nchi za Afrika ya Mashariki na Kati. Pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Zambia zilitekeleza ujenzi wa reli ya Tazara kwa msaada kutoka kwa watu wa China. Na ndio maana tuna meneja mkuu upande wa Tanzania. Reli hii inaiunganisha Tanzania na nchi zilizopo kusini mwa bara la Afrika na inafanya kazi. Kwa kipindi chote hicho, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha hakuna mdororo katika huduma za reli, hivyo kurahisisha shughuli za kiuchumi na biashara baina ya Tanzania na nchi za jirani. Hali kadhalika, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na ujenzi wa reli ya kisasa, reli ambayo inajulikana kwa jina la Standard Gauge, ili kuongeza uwezo wa usafirishaji wa abiria na mizigo kwa njia ya reli. Na reli hii tutaboresha huduma kwa miaka isiyopungua 20, ambao sasa tutakuwa na reli ya kisasa ambayo inabeba mzigo mkubwa, lakini wakati huo huo tunakarabati reli ya kati.
Aidha, kutokana na changamoto mbalimbali za sekta ya usafiri wa reli, SUMATRA wanatoa moja kati ya majibu muhimu katika utatuzi wa changamoto hizo. Na hapa waziri mwenye dhamana anafafanua na kuzindua rasmi matumizi ya vifaa maalum vya kupima ulevi kwa madereva, mafundi pamoja na waongoza treni.
Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kushughulikia changamoto hizi, ambapo kwa siku ya leo tunakabidhi rasmi taasisi za reli, reli ya kati na Tazara, vifaa ambavyo vitasaidia kudhibiti makosa yanayotokana na tabia za kibinadamu. Na vifaa hivi sio vingine, tumebaini kwamba makosa mengine yanatokana na uzembe wa kuwa na kilevi kilichopitiliza. Mtu unakunywa pombe alafu unakwenda kuendesha treni, na ni treni zote, treni za abiria na treni za mizigo. Makabidhiano haya ya leo ya kukabidhi hivi vifaa vya kupima ulevi ni ishara ya kuonyesha umuhimu wa kuzingatia usalama katika reli kwa vitendo. Kwa kutumia vifaa hivi tutaweza kubaini kiwango cha ulevi kwa wafanyakazi hao, Kabla ya kuanza safari, wawapo safarini na wanapomaliza safari, ili kuweza kudhibiti ipasavyo matukio hatarishi na ajali zinazoweza kujitokeza. Kwa hiyo utapimwa asubuhi wakati unakwenda kazini, katikati ukiwa kazini tunakupima, na wakati unatoka tunakupima kwamba umetoka salama, ulikuwa hujalewa na wala hukusubutu kuweka kilevi katika mwili wako. Sasa kwa maelezo hayo, nachukua nafasi hii sasa kuzindua rasmi matumizi ya vipima ulevi kwa wasimamizi na waendeshaji wa treni zetu hapa nchini.
Wadau wa usafirishaji, shirika la reli nchini TRC na mamlaka ya reli Tanzania na Zambia TAZARA, ambao ni mtendaji mkuu wa TRC na meneja wa TAZARA mkoa wa Tanzania. Hawa ni walengwa wakuu ambao wanatoa shukurani kwa serikali kupitia mdhibiti wa usafiri wa nchi kavu SUMATRA kwa kuwapatia vifaa hivi maalum na kuahidi kuwa watayafanyia kazi maagizo yote aliyotoa waziri, likiwemo la kuwapumzisha madereva wa treni kwa masaa kadhaa ili kujenga utimamu wa akili na hisia zao.
Pamoja na shukurani za pekee kabisa kwa Mheshimiwa Waziri, kwa sababu neno hilo hilo ambalo nikilitamka mimi au akitamka ndugu yangu Kadogosa, impact yake kwa watendaji haifanani na impact kama limetamkwa na Mheshimiwa Waziri. Hili ni tamko la serikali, na sisi kwa maagizo yote kama ilivyotolewa bila kuyapamba pamba tutatekeleza na kuhakikisha kwamba lengo lilokusudiwa linatimizwa. Lakini nitoe shukurani za dhati kabisa kwa ndugu zangu wa SUMATRA kwa sababu tumezoea kuwaona wadhibiti wakitafuta makosa. Leo tuna mdhibiti ambaye anakusaidia usifanye kosa ili asikukamate. Huu ni mfano mzuri na tuwapongeze sana kwa hilo. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya kupima ulevi. Mimi nakumbuka kuna siku dereva wa gari ya abiria alipita signal bila kusimama, na kama station pangekuwa na treni angesababisha ajali mbaya, na ile treni ilikuwa na watu zaidi ya 1000. Tungezungumza vitu vingine. Nilikuwa sina vifaa vya kupimia ulevi. Nakumbuka ilibidi niende traffic, nikamkuta ndugu yangu Kahatano pale, akanisaidia kumpima yule mtu, na alikuwa na kiwango kikubwa sana cha ulevi. Kwa hiyo tunaamini kabisa sasa badala ya kuwa tunawapima watu katika vituo tu kama tulikuwa tunafanya mwanzo, tutaanza kupima watu na katika maeneo mengine. Kwa hiyo matokeo yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa hilo nitoe shukurani za dhati kabisa, na kwa niaba ya TAZARA niseme kwamba huu msaada umetolewa kwa wakati wake na utafanya kazi iliyokusudiwa.
SUMATRA, usafiri bora na salama ni sasa.
Tunawashukuru sana ndugu zetu wa SUMATRA kwa msaada huu mkubwa. Kama wenzangu walivyotangulia, ukizungumzia treni ya abiria unapoiona inakuwa na watu sio chini ya 1200. Hao ni maisha ya Watanzania wenzetu, na matukio ambayo huwa tunaripoti yanapotokea, hata kama SUMATRA hawajayaona kule, lakini kwa mujibu wa sheria ya msimamizi unapaswa kuripoti, na sisi kwa ku maintain transparency ni lazima turipoti kwao. Treni zimegongana kijijini kule, lakini lazima SUMATRA tuhakikishe tumewaletea hilo tukio, lakini vile vile tunaripoti kwenye wizara yetu mama kwamba kuna tukio hili na hili, na tunapata maelekezo kutoka kwa regulator kifanyike nini. Lakini tunashukuru sana kwa hatua hii, na nina imani kwamba katika utendaji wetu italeta tija kubwa. Na sisi Mheshimiwa Waziri tu tukuhakikishie kwamba uwepo wako hapa, sisi jambo hili tutalitekeleza kwa nguvu zote zote, kama watendaji wa taasisi.
Mtazamaji, ama hakika umeweza kuona na kusikia ni jinsi ambavyo serikali imekuwa mstari wa mbele katika kuboresha na kudhibiti njia ya usafiri wa reli kupitia mdhibiti wa huduma hii, yani SUMATRA. Hii ni kwa dhumuni la kuleta tija na ufanisi. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vyetu vinavyofuata. Hadi wiki ijayo, alamsiki.
SUMATRA inawakumbusha wamiliki wote wa pikipiki na bajaji zinazosafirisha abiria kibiashara kukata leseni halali za SUMATRA. Leseni zinapatikana katika ofisi za halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji kote nchini na ofisi za SUMATRA. Peleka maombi yako sasa yakiambatanishwa na kadi ya usajili wa chombo husika. Masharti ya leseni za usafirishaji abiria kwa mujibu wa sheria yatazingatiwa. Kumbuka, kutoa huduma ya kusafirisha abiria bila leseni ni kinyume cha sheria.